Zilikuwa ni za kweli na wala zilikuwa sio za kugushi wala za kuzusha wala za kumpaka mtu matope, kwa sababu wao wenyewe wamekuja mbele ya nyinyi waandishi wa habari wakaeleza kweli kuna mpasuko kwenye uongozi, na wamesema na wamekiri kwa macho yao na kwa mdomo wao kwamba wana mwaka zaidi ya mwaka mmoja hawajakutana na mwekezaji, kwamba upande wa 51% wa wanachama ambao mwenyekiti wetu Mangungu ndio mwenyekiti, yes, na upande hule wa mwekezaji ambaye 49% yupo Mohamed Dewji Mo na wajumbe wake 7, maana yake mwenyekiti wa bodi pamoja na wajumbe wengine 6 wa kuteuliwa na yeye, hawakai meza moja. Swali la kujiuliza sisi wana Simba na wanachama, kama pande hizi mbili ambazo zinaunda 100% hazikai meza moja, hawazizungumzi lugha moja, je, kuna maendeleo ya Simba hapa? Jibu ni big no. Kama upande wa mwekezaji na upande wa wanachama hatukai meza moja kuzungumza lugha moja, maana yake maendeleo hapa hakuna. Na ndio maana unaona Mohamed Dewji Mo ameanza kuchukua hatua, amewajibisha wajumbe wake wa bodi waachie madaraka, na wao yes, mmeona baadhi ya wajumbe kweli wamekubali kuachia madaraka, na mmoja wa wajumbe ni Mheshimiwa Rashidi Shangazi. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rashidi Shangazi ambaye ni mbunge wa bunge Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maamuzi mazuri na ya kibusara na hekima ambayo alichukua kuridhia kujiuzuru kwa nafasi hiyo ya ujumbe wa bodi, na nyinyi mlimsikia akakiri hiyo kwamba limetokea. Kwa hiyo sisi kama wanachama, msimamo wetu tunajiuliza kama upande wa mwekezaji Mohamed Dewji Mo umewajibishwa na mwenyewe ambaye aliwateua, vipi kuhusiana na upande wetu sisi ni msafi? Kwa sababu wao wote walikuwa ni kwenye meli moja, kwenye tenga moja. Sasa kama upande mmoja, ubavu mmoja umeoza, manake na ubavu mwingine pia unasitofahamu. Sisi binafsi tunaomba na wao waweze kuachia ngazi, wajiuzuru kuanzia mwenyekiti Murtaza Mangungu na wajumbe wake wote 6, ili sasa uitishwe mkutano mkuu wa dharura ambao utaunda kamati kuu ya mpito ya uchaguzi, ili tuweze kufanya uchaguzi kwa viongozi ambao watakuwa na uchungu na hasira na klabu ya Simba na wale ambao watakuwa na maono makubwa ya kutufikisha nchi ya ahadi. Huo ndio msimamo wa sisi wanachama wa klabu ya Simba. Ukija kuzungumzia swala la mwekezaji, press ile inafanyika, wanasema mwekezaji Mo Dewji kwamba kuna pesa alikuwa anatoa ndani ya klabu ya Simba, hizo pesa amesema anazidai. Ni kweli lipo hivyo, lakini sasa walikuwa wapi muda wote kutuambia hao mambo? Walipaswa kutuambia kabla mambo hayajaharibika, kwa sababu sisi kama wanachama, mimi nakumbuka Dr. Mohamed Hamisi na nyinyi waandishi wa habari wote hapa ni mashahidi, tulikesha wote pale kwenye uwanja, kwenye ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere Posta. Tumeshiriki uchaguzi kuanzia asubuhi, tumesimama, tumeacha familia zetu, tumeacha majukumu yetu, tunavuja jasho kwenye jua kali kwa ajili ya kutimiza haki yetu ya kikatiba kama katiba yetu inavyosema ya klabu ya Simba ya kumpa haki mwanachama kuchagua viongozi wanaotaka. Na uchaguzi ule matokeo ya kutoka siku hiyo hiyo yalitoka siku yake, tumekesha pale mpaka asubuhi. Sasa tukawachagua viongozi ambao kuna mabovu au kuna madhaifu yanaendelea ndani ya uongozi wao, na sisi ndio tumewapa ridhaa ya kwenda pale kututetea kama wanachama, lakini wakashindwa kutuambia kwa wakati kwamba jamani wanachama, klabu yenu ambayo mmetutuma sisi tukawasemee au tukawasimamie mambo yenu ya kiutendaji kwa niaba yenu, kuna mambo haya yanatokea. Wangeita hata mkutano wa dharura wa wanachama ili wasikize changamoto, tusikilize kile ambacho wanapitia kama changamoto kwa uongozi wao, ili sisi wanachama kupitia mkutano mkuu basi tuwashauri kwamba haya yanayotokea basi twende kwa mfumo huu, ili mwisho wa siku maendeleo ndani ya klabu ya Simba yapatikane. Lakini wao wakaendelea kukaa kimya. Kuna mtu alikuwa anamkumbatia, inawezekana ndio maana wamekaa kimya, lakini maji yameshikafika shingoni, wanakuja kutueleza haya. Kwa hiyo sisi hawana cha kutuambia. Sisi ni kwamba msimamo wetu tunawataka wote kwa ridhaa yao wajiuzuru, kuanzia mwenyekiti Mangungu na wajumbe wake wote wapige chini. Upande wa mwekezaji ameshasafisha nyumba kule, tunasubiri upande wetu wajiuzuru, ili sasa tupate Simba ambayo itakuwa imara, yenye viongozi makini, wenye uchungu, lakini wenye kila kumthamini mwanachama na mchango wake, na wenye mapenzi mema na klabu hii ambao watatufikisha kwenye nchi ya ahadi. Hiyo ndio msimamo wetu wanachama wote kwa sasa hivi. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho. Lakini kingine ukijiuliza kwa haraka haraka, wanamkataa Mo leo kwa sababu zipi? Kwa sababu mfumo wa transformation haujafika mwisho mpaka dakika hii. Ni mwaka wa 6 sasa, transformation imekwenda tangu toka mwaka 2018 mpaka leo haijafika mwisho. Na hapa katikati alizungumza mwekezaji wetu Rais wa heshima Mohamed Dewji akasema mfumo wa transformation au mchakato umechukua muda mrefu, Mimi nimechoka. Kuna watu wanikwamisha wako ndani ya Simba na kuna watu wanikwamisha wako nje ya klabu ya Simba. Hao watu tafikia hatua atachoka, atawataja. Alizungumza jambo. Kwa hiyo uongozi wa klabu ya Simba inawezekana ukawa ndio sehemu ya kukwamisha mchakato huu usifike mwisho, ili klabu ya Simba ipate nafasi ya kupata mwekezaji sahihi ambaye anaweza kaihudumia klabu kwa usajili, kwa masuala zima ya usajili, uendeshaji wa klabu ya Simba, timu ikapata mafanikio na yeye akanufaika kwa mfumo mzuri wa uwekezaji. Kwa hiyo viongozi hawa sisi hatufai. Tunaona ni viongozi ambao wako pale wanataka kuizamisha kabisa hii meli ya klabu ya Simba, kwa sababu miaka mitatu hakuna ambacho wametuofa. Sasa watatuambia nini sasa hivi? Kwa sababu mwaka wa kwanza tumekosa ubingwa, mwaka wa pili hata kombe la mbuzi hatuna, mwaka wa tatu tumeishia kupata ngao ya jamii pamoja na kombe la Muungano, na timu imeshuka daraja, imekwenda shirikisho. Leo Simba tunakwenda shirikisho, bora tungeenda shirikisho kutolewa timu bora kwenye kimataifa huko, lakini tunakwenda shirikisho kwa sababu tumeishia nafasi ya tatu. Leo hadi Azam hatushinda kweli. Klabu ya Simba, klabu ambayo imekuwa na brand kubwa barani Afrika, klabu ambayo imekuwa na fan base kubwa, klabu ambayo imevuka mipaka mikubwa ndani ya bara Afrika na nje, leo ni ya kuishia nafasi ya tatu, tena kwa kuomba Mungu, ingewezekana tumeishia nafasi ya nne. Kwa hiyo binafsi ni kwamba viongozi wetu wameferi, tunawajibu kwamba press yenu tumesikiliza, nyinyi na mwenyekiti wenu mwachie tu timu kwa ridhaa. Na nichukue nafasi hii kumwambia mwekezaji wetu, sisi tupo na mwekezaji wetu bega kwa bega, tunamuunga mkono Mohamed Dewji Mo kwa vitu vitatu au vitu vinne. Kitu cha kwanza alianza kuisaidia klabu ya Simba kabla hata hajawa mwekezaji. Hao ni mapenzi makubwa. Wanachama wengi wa klabu ya Simba hata kuchangia tu ada zao za matawi ni ngumu kuchangia, lakini Mohamed Dewji Mo aliweza kusaidia klabu ya Simba hata kabla hajawa mwekezaji rasmi wa klabu ya Simba. Katufadhili sana. Lazima tujifunze kushukuru kwa kidogo ambacho tunafanyaje, tunapewa. Mohamed Dewji Mo ametoka na klabu wakati iko klabu namba 96, leo ni klabu namba 7 barani Afrika. Hatushukuru. Na kuna mkutano mkuu tulishahudhuria, akatuambia nataka kuifanya klabu ya Simba iwe klabu tishio namba 10 katika top 10 best clubs in Africa, Simba iwe moja. Na kweli leo tunazungumza klabu ya Simba namba 7 barani Afrika kwa ubora. Lazima tushukuru. Kwa hiyo tulipoingia kwenye sakata la mabadiliko, manake transformation, Mohamed Dewji Mo alipaswa mchakato uende haraka ili aweke hela kweli. Leo wajumbe wa bodi hawa hawa wanahoji kwamba aisema bilioni 20 ataweka, hajaweka paka leo. Sasa anawekaje hela bilioni 20 wakati transformation haijafika mwisho? Hata kama ni wewe huwezi kuweka hela kakati transformation haijafika mwisho za kukabidhiwa timu. Ni lazima mchakato ufike mwisho ili mwekezaji, sio tu Mohamed Dewji, kama kuna mwekezaji mwingine atahitaji kuja kuwekeza, aje kwenye mazingira ya kuwekeza mazuri ambayo yanampa mazingira bora ya kulinda hisa zake na yeye akanufaika. Ndio maana unaona mpaka dakika hii Mohamed Dewji Mo kweli hiyo bilioni 20 hajaweka, bado iko kwa treasury bond, ingawa kila mwaka hatupa bilioni 3, bilioni 2.4 za kutusaidia kuendesha shughuli. Kwa hiyo bado pia hatufadhili. Kwa hiyo mpaka dakika hii si hatuna cha kumdai Mohamed Dewji Mo, kwa sababu makaratasi yamezungumzwa juzi na mwenyekiti wa kamati ya ukaguzi wa mahesabu ndani ya klabu ya Simba Isa Masudi, mjumbe Dr. Mumba pamoja na Selemani Harubu, wamesema kwa mazingira yale yalikuwa hampi hata haipi mamlaka mtu yote kukopa au Mohamed Dewji kuikopesha pesa Simba. Maana yake ni kwamba mpaka dakika hii kama mchakato hujafika mwisho, maana yake hata sisi pia hatuna deni na Mohamed Dewji kwa sababu katupa pesa bila mchakato hujafikia mwisho. Kwa hiyo jamani, tujifunze kushukuru. Sisi binafsi msimamo wetu wanachama tunasimama na Mohamed Dewji Mo. Tunataka kwanza aendelee kuwepo ndani ya klabu ya Simba na aendelee kutusaidia kama jinsi ambavyo anatusaidia, lakini tunausukuma uongozi uliopo madarakani wote ujiuzuru, hautufai mpaka dakika hii kwa sababu hakuna mchakato wa makaratasi wa miaka 6 mpaka dakika hii msifikie mwisho. Yanga unaona jana pale mchakato wao umefikia mwisho kabisa, mpaka wanamwambia waziri wa TAMISEMI pale anasherehekea vizuri tu. Yaani wameanza juzi kushinda sisi, wao wamefikia mwisho. Wamefikaje huko? Ni kwa sababu uongozi wao umeweza kupita njia ambazo ni sahihi na hatimaye wakaweza kufika. Kwa hiyo tunao watu ambao watukwamisha ndani ya klabu ya Simba, na nitumie wito kumwambia Mohamed Dewji Mo asione aibu wala asijisikie vibaya, asionee haya hawa ambao wanataka wale ambao walikwamisha mchakato huu. Unawafahamu na ulisema utawataja. Tumia fursa hii wataje, ili wana Simba tujue adui yetu ni nani. Lakini pia kuna njama za kumnyang'anya Mohamed Dewji Mo timu zipo zinafanyika. Dr. Mo hizo taarifa nimezinyaka za kiintelijensia ambazo zinafanyika kabisa makusudi ili Mohamed Dewji Mo anyang'anywe timu apewe mtu mwingine. Tunasemaje sisi wanachama? Sisi ndio tulimpa Mohamed Dewji Mo timu mwaka 2018 pale Polisi Messi, tukamwambia mheshimiwa, njoo kwenye mkutano, lete bidi yako, Tukaipitisha sisi kwa mapenzi yetu kwake na yeye kwa mapenzi yake na timu yetu kabla hata hajawa mwekezaji. Leo kuna watu kwa sababu ya urafi wa madaraka, kwa sababu ya urafi wa pesa, kwa sababu ya uroho wa madaraka wanataka kumnyang'anya Mohamed Mo timu. Mohamed Dewji Mo shuka. Kuna watu wanataka kunyang'anya timu na mipango inasukwa usiku na mchana, vikao vinafanyika, tunajua, ili upigwe chini achukue tajiri mwingine timu. Na kati umetoka nao mbali.